Naitwa Lupakisho Simon, ni afisa mazingira. Leo niko katika kijiji cha Lyandu, na Lyandu ina vitongoji vitatu cha Matete, Chipa na Lyandu yenyewe. Sababu ya kuwepo hapa ni kwa sababu ya kimazingira, na tumekuja kutoa elimu juu ya mazingira, utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa wananchi na kwa sehemu na wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio kizazi kinachoendelea. Lakini pia tulikuja huku tukishirikiana na asasi ya Paralegal ambao ni waelimishaji masuala ya kisheria na wanawezesha. Na katika kuwezesha mambo ya kisheria, sisi watu wa mazingira tunaingia kwa sababu shughuli zote za binadamu zinafanyika katika mazingira. Na tunavyofahamu maeneo ya huku Lyandu kuna makampuni yatawekeza au yamewekeza, na wananchi wanapaswa kulingana na sheria kufahamu wajibu wao wa kulinda na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo tunawaelimisha wananchi ili wapate kulinda vyanzo vyao vya maji, wapate kulinda misitu, wapate kulinda ardhi isiharibike na watumie ardhi vizuri. Na wanapoona mambo yanaenda tofauti kulingana na sheria, inamwambia kila mwananchi anawajibika kutoa taarifa kwa mamlaka husika kutoka ngazi ya kijiji kwenda kata mpaka wilayani ikiwa kuna tishio la uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo hapa tulipata kutoa elimu ya mazingira, mazingira ni nini na nini kinazunguka mazingira haya, ikiwemo misitu, ikiwemo ardhi, ikiwemo vyanzo vya maji na bayoanuai mbalimbali, ili wananchi wa hapa waendelee kuvitunza na kuvitumia ili viwafaidie sio leo tu na katika na vizazi vijavyo. Hii ndio elimu ambayo tulikuja kutoa huku Lyandu.
Mimi naitwa Scholastica Julu, nafanya kazi na shirika linaitwa Justice and Empowerment Organization. Ni shirika ambalo liko Dar es Salaam na tunajishughulisha na haki na uwezeshaji, na tumeangalia zaidi kwenye swala la mazingira, uwezeshaji wa kimazingira, jinsi gani mazingira yanaweza kutunzwa na jinsi gani ambavyo maeneo ambayo yanaathiriwa na shughuli za madini zinaweza zikatunza pia mazingira yake, kwa sababu siku hizi wanasema pawepo na uchimbaji wa kijani, na uchimbaji wa kijani inamaanisha kwamba madini yachimbwe, lakini mazingira nayo yaweze kutunzwa. Lakini ukiangalia kwenye eneo kama tulilokuja leo huku Lyandu, unaona kabisa kwamba uelewa bado kwa wananchi ambao wachache tumeongea nao, uelewa bado kidogo uko chini, lakini kwa wanafunzi ambao tumepata bahati ya kuongea nao na kuwapa elimu ya mazingira, tumeona kuwa pana uelewa, wanaelewa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, na vile vile kwa kutumia wanafunzi ni kwamba elimu itawafikia wazazi wao, kwa sababu wanafunzi pia wanakuwa ni njia mojawapo ya kuwafikia wazazi, na pia kwa kutumia wanafunzi wao ni kizazi ambacho kinakuwa na ni kizazi ambacho kitatakiwa kutunza mazingira. Kwa hiyo kwa shughuli ambayo tumeifanya leo, mimi naona ni endelevu, kwa sababu elimu ambayo wanafunzi wameipata wataifikisha kwa wazazi wao, na kwa wale watu wazima wanakijiji wachache waliokuja pia watafikisha kwa wanakijiji wenzao.
Jina naitwa Godfrey Njaani, nasoma shule ya msingi Lyandu. Tunawashukuru wana Ulanga Paralegal kwa kutupa elimu ya mazingira na wazazi wetu wataifuatilia kutunza mazingira ili yatutunze nasi.
Naitwa Melesiana Manfred Tilani, nasoma shule ya msingi Lyandu, darasa la sita. Leo tumeipata elimu ya mazingira, tutaitekeleza na tutaenda kuwaambia wazazi wetu watatekeleza.